Watu wamenusurika kwenye ajali, wewe unafanya hivyo? Wewe vipi bwana wewe? Wewe sasa mambo ya
This is BMTV online channel.
Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu kwenye habari mbalimbali za kimichezo, na kama unavyofahamu kwamba mambo mengi yanaendelea katika uga wa michezo, lakini kikubwa kwamba ligi kuu ya Tanzania bara imekwisha kuanza na tuna maana kwamba Young Africans watakuwa na kibarua pale CCM Kambarage mjini Shinyanga. Yanga bwana na safari yao ya kwenda pale, mengi yalitokea kwa sababu wananchi waliweza kupata shida kidogo, walipata ajali wakiwa njiani. Hasa mambo mengi yametokea, wengine tumewapa pole kama wenzetu, kama Watanzania wenzetu, lakini kama watu ambao wanachagiza furaha ya ulimwengu wa soka. Sasa niko na moja ya mashabiki waandamizi wa Yanga, ila pia nafikiri ana uongozi kwa mashabiki huko pembeni pembeni na kwenye matawi mbalimbali, na ni mhamasishaji, sio mtu mgeni kwako mtazamaji wa BMTV Tanzania, inaitwa Daudi Yanga, ni mwamba huyo. Ukimwita mtu wa MJ nafikiri utakuwa hujakosea. Pia ni dereva bwana huyu Daudi Yanga, wananchi na Watanzania wanakutazama. Mambo vipi?
Mambo salama kabisa. Habari za hapo studio?
I say studio ni kwema kabisa. Wewe habari ya wapi? Uko Shinyanga, uko Dar es Salaam au uko wapi?
Mimi nimeingia asubuhi hii kutoka Shinyanga, nimeingia hapa Dar es Salaam, kuna vitu nimekuja kuchukua mara moja, ila nitageuza jioni majira ya saa 11 nitaanza tena safari ya kurudi kuelekea tena kule Shinyanga.
Saa 11 jioni.
Saa 11 jioni nitaanza tena safari ya kurudi Shinyanga kwa sababu nimekuja nimeingia hapa alfajiri, kwa hiyo jioni saa 11 nitarudi kuelekea tena Shinyanga kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ila nilikuwepo Shinyanga ndo nimeingia asubuhi.
Sawa Daudi, wewe umekuwa ni mtu wa karibu na klabu ya Yanga, kama si uongozi basi hata mashabiki wake. Ukisema Daudi Yanga na watu wanaopenda soka kwa nchi yetu ya Tanzania, nafikiri Daudi Yanga wanamfahamu ni nani.
Ndio.
Kwenye highlights nyingi za michezo na kwenye runinga mbalimbali, Daudi Yanga waonekana. Wananchi walipata ajali, unaifahamu ajali hiyo na ilikuwaje? Unaweza kuwaelezea Watanzania?
Kwanza kabisa kwenye msafara wa ile ajali mimi nilikuwepo, lakini nilikuwa gari ya nyuma. Mimi nilikuwa naendesha gari ya nyuma yake kwa sababu katika ule msafara tulikuwa na gari nyingi. Ile ajali inatokea, mimi naiona, nashuhudia. Kwa kweli, kusema kweli, ajali ilikuwa inakuja, ingetokea ajali mbaya mno, yani isingepata yani sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine kama sio umakini wa yule dereva wa ile basi Mr. Sadiki ambaye alikuwa anaendesha basi la wachezaji la timu kwa wakati ule wa tukio, kama sio uimara wake wa kuweza kuizuia ile gari na kupitia maombi ya Mwenyezi Mungu, kwa kweli alifanikiwa gari ile kutulia, ikaja bila kuanguka, lakini ilikuwa inaenda kuanguka na ilikuwa sehemu mbaya mno. Kwanza ilikuwa ni kwenye mteremko, eneo la pale Mkiwa, kwa wale wakazi wa mkoa wa Singida au wanaopita barabara kanda pajua, kuna kijiji kinaitwa kijiji cha Mkiwa. Ukipita kwenye karibia na kwenye kambi ya jeshi ya JKT ya Mkiwa pale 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 kwenye ule mteremko mkubwa, unapokaribia lile bwawa la ng'ombe la Mkiwa, kwa gari ilipasi tairi ya mbele, ilipasuka tairi ya mbele upande wa kulia kwa dereva. Baada ya kupasuka ile tairi, poteza mwelekeo, ikayumba ikayumba, ikaenda, baadaye ikaja dereva akafanikiwa kulimudu lile gari ikazuri, na baadaye wachezaji pamoja na benchi la ufundi ambao walikuwa ndani ya ile basi, hususan kwanza wachezaji kwanza, baada ya kushuka wote wakapiga magoti kumpongeza, kumpigia kofi dereva wetu Sadiki ambaye alikuwa anawaendesha wachezaji walimpongeza na mimi nampongeza sana kwa juhudi kubwa ambayo alikuwa ameifanya. Mimi nilikuwa na basi ya nyuma, na kama ingekuwa kwa mfano mtu labda ameandaa kamera kuchukua video ile gari ilivyokuwa nakwenda, ingekuwa yani ilikuwa ni shida kubwa sana.
Ase Daudi Yanga, kwanza tuwape pole sana kama Yanga na msafara wote, kwa sababu naamini hata Mwenyezi Mungu alisimama, kwa sababu ajali zimekuwa nyingi sana na muda mwingine tumeshuhudia vitu ambavyo Tuna historia kwamba timu nyingi zimeweza kupoteza maisha, zingine watu walidumbukia baharini, na tunakumbuka ishu ya Chipolopolo kipindi kile taifa ya Zambia.
Ndio. Ndio.
Sasa basi turudi kwenye mjadala.
Ndio.
Kumekuwa na mambo mengi kwa sababu picha zilisambaa mitandaoni na nini nini, kwa sababu Young Africans walitoa taarifa, waliposti wakasema wamepata ajali, lakini watu pia wamekuwa na milengo tofauti ya upokeaji wa hiyo habari.
Ndio.
Haji Manara, msemaji wa watani wenu wa Simba Sports Club, aliweza kuposti, alizungumza, aliposti, nafikiri uliona posti yake.
Ndio. Ndio.
Una nini cha kusema labda?
Ile page ya ile post aliyopost Haji Manara kule kwenye page yake, kwa kweli niliiona kupitia simu yangu ya mkononi na sikuweza kucomment chochote. Lakini niseme tu kwa kifupi, niwaambie wasikilizaji na watazamaji wanaotazama sasa hivi live kabisa kupitia BMTV Tanzania ni kwamba Haji Manara, unajua katika mpira muda mwingine anavuka mipaka, kwa sababu watu wengi, baadhi ya watu wengi nadhani wanafahamu mpira sio uadui, mpira ni urafiki.
Daudi Yanga.
Na katika utani wa Simba,
Weka kidogo device yako, weka vizuri device yako, simu yako weka vizuri, tukuone vizuri, watu waweze kukufahamu, maana una muda unayumba.
naam,
Kaa tu vizuri, tuelezee, tuendelee na mjadala. Naam.
kwa hiyo mpira sio uadui, mpira ni urafiki. Posti ile ya Haji Manara nimeiona na kweli nimesikitika, masikitiko makubwa, kwa sababu kumbuka, mpira sio uadui, mpira ni urafiki. Ukija kuangalia hata Haji Manara mwenyewe kuna kipindi alikuwa anaumwa, sisi mashabiki wa Yanga nikiwepo mimi mwenyewe Daudi Yanga kupitia na Jerry Mulo, Carlos Leonard, Mr. Frenki, tulianzisha mchango pamoja na Chicharito, tulianzisha mchango wa kuweza kumchangia kupata yeye matibabu, kwa sababu tulijua katika utani wa mpira kuna kipindi ambacho utani huo unakuwa kama ni msaada kuweza kusaidiana, iwe kwa michango mbalimbali au amekuja kuposti, badala ya kusema kwamba kusikitika, imeonekana kama yeye alifurahishwa na kile kitendo ambacho cha ile ajali kutaka kutokea. Eneo yote kwa yote, mimi kama mimi nimemsamehe kwa sababu najua hakuna binadamu mtimilifu, najua tatizo linalomsumbua kwa sababu, yani kwa kifupi, najua mapungufu, ana mapungufu makubwa juu ya hilo, na niombe tu mashabiki wa Simba, watani zangu wale ambao wanafahamu kwamba ushabiki ni nini. Kuna mashabiki wa Simba ambao wanaojitambua wapo na wanachama wao ambao wamekuwa kwenye matatizo mbalimbali, wamekuwa wakija kutupa pole kwenda tumekuwa tukizikana. Hata juzi hapo umetokea msiba wa Mwarusako mheshimiwa, kuna mashabiki wa Simba kupitia kundi lao, makundi yao mbalimbali walikuja pale kuja kuaga, kuja kusaidia kubeba mwili ule, kupakia kwenye gari, kwenye basi, wakati kusafisha kwenda Kyela. Wengine tulisafiri nao mpaka Kyela kwenda kwenye mazishi, na naamini wale wanatambua umuhimu wa utani, lakini Haji Manara utani wake ameweka kama utani wa Simba na Yanga kama uadui. Mpira hauendi hivyo, na kwa staili hiyo tutakuwa kwamba tutakuwa kama vile vita fulani. Mimi najua tu amechanganyikiwa na hiki kitendo cha ile mechi ya tarehe 8 au mwaka huu kwamba Yanga kitendo cha kuchukua pointi 4 Simba zaidi, kwa sababu anaamini kwamba ubingwa wa Simba kuchukua safari, hata kama atachukua ubingwa wa ligi kuu, lakini kwa kuwa ameambulia pointi moja tu kwa Yanga, najua Haji Manara hilo anaumia sana na baadhi ya mashabiki wa Simba, kwa sababu Yanga tumechukua pointi 4 kwa Simba. Mechi ya kwanza tulitoa sare ya 2-2, ina maana tukachukua tukagawana pointi 1-1. Mechi ya pili tumewafunga tukapata pointi 3. Jumla mwaka huu katika ligi ya msimu huu tumechukua pointi 4 kwa Simba. Wao Simba wamechukua pointi 1. Kwa hiyo najua Haji Manara anatumia fursa hiyo kama vile kuchukia hiyo yote kwa sababu ya wivu. Mimi niseme tu naamini kwamba Haji Manara unanisikia hivi sasa na unanitazama hivi sasa kupitia BMTV Tanzania. Niseme tu kwa naomba mimi kama Daudi Yanga na kuomba ujirekebishe, kwa sababu wewe ni binadamu na hakuna ijuaje siku ya kesho. Ule msiba ingetokea pale ile gari ikaanguka, wachezaji wengi ambalo ni rasilimali ya taifa walikopo mle, ingetokea wakapoteza maisha, mimi naamini hata wewe sasa hivi usingekuwa unafurahi.
Mimi naamini kwamba yeye ameposti kama utani, lakini utani wake ule utani na mipaka yake. Yaani huwezi kutania tu kila jambo fulani ukaweka utani, lakini ile pale mimi niseme tu kwamba kwa kweli sisi kama mashabiki wa Yanga tulikasirishwa sana na kile kitendo cha posti ile, hadi imefikia baadhi ya viongozi wetu walifikia mbali zaidi kuanza kumjibu. Kuna watu wamekuja kumshambulia kwa maneno makali wengine. Mimi niseme kila mtu na kila binadamu na mapungufu yake. Niwaombe tu mashabiki wa Simba mjaribu kukaa na Haji Manara, labda nyinyi anaweza kawasikiliza, kwa sababu sisi watu wa Yanga kila tukisema tumshauri ni kijana mwenzetu Haji. Mimi angekuwa ananisikiliza, nimekuwa nikimshauri vitu vingi sana. Kama angekuwa ananisikiliza ushauri wangu, angeweza kunisikiliza vitu vingi sana nilikuwa nikimshauri vya kimaisha, lakini kwa sababu anavipuuza, imekuwa mara nyingi vimemkosa. Hata huyu mwanamke amekuja kuachana naye juzi, ilikuwa ni tatizo kubwa ambalo ilikuwa kwamba vitu vingi mimi nilikuwa ni kweli nikimshauri.
Daudi Yanga, Daudi Yanga, Daudi Yanga. Sawa sawa. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, anaitwa Daudi Yanga, tunazungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na safari ya wananchi kuelekea kule Shinyanga kucheza na Mwadui FC, lakini walipata ajali.
Ndio.
Tunaendelea. Mambo binafsi hatutayazungumza sana hapa Daudi Yanga, kwa sababu hiyo tutazungumza mambo ya mpira tu.
Ndio.
Imeonekana wananchi mnamshambulia Haji Manara, hatutaki kuzungumza sana na tusingependa tu lugha za kuumiza, kwa sababu twende kwenye mjadala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna sauti zimesikika zinamshambulia Haji Manara na baadhi ya viongozi wa Yanga wakimtoa maneno fulani ambayo sio mazuri.
Ndio. Ndio.
Kwa nini singetumika busara ya kumuita ni kijana mwenzenu kama ulivyosema, mkazungumza naye kwamba ndugu yangu, kama utani umezidi, sasa kuliko kuanza kutoa na tunazo clip zinatembea sasa hivi. Ninyi kama Yanga, Haji ni ndugu yenu kwa sababu baba yake ni Yanga, na alipougua kama ulivyosema mlimchangia akaenda kutibiwa, sio kwamba hela yote, yani mliongezea ongezea pale, umenielewa?
Alizaliwa pale Jangwani. Ndio.
Sasa tunapokwenda kumalizia, najua na mambo mengi.
Si ndo tulianzia.
Sasa kwa nini mnatumia lugha chafu, lugha ngumu kumsemea kiasi hicho? Kweli amekosea eh? Mtu akinani utakiwi kunani, kwa nini hamjatumia labda diplomatic kumtafuta mkazungumza?
Ni kwamba unajua kila mtu katika ana utashi wake katika kuzungumza. Unapolipokea jambo fulani liwe baya au zuri, na jinsi ya kulijibu, unajua kila mtu na busara zake na utashi wake wa kuweza kufahamu. Ndio maana mimi nizungumzia huyo mwenye hiyo clip ambayo amekuwa akimshambulia Haji, kwa sababu yeye jinsi alivyolipokea rohoni kwake tofauti na mimi ambaye nilivyokuja kulipokea na jinsi nilivyolelewa tofauti na wewe.
Alipaniki, maana yake alipaniki, si ndio?
Yani tuseme kwa kifupi, yani yule alipanic. Ni sawa na hata wachezaji wako hivyo hivyo, mwingine akichezewa faulo yuko akubali kutoka hivi, lazima alipe, ndipo roho yake inakuwa imelizika. Mwingine akichezewa faulo, hiyo ni Ulaya mpaka hapa, na hata katika maisha iko hivyo hivyo. Mtu mwingine akimkosea mwingine amekuwa mwepesi sana kutoa misamaha, mwingine amekuwa ni mzito sana kumsamehe mtu. Kwa hiyo ile panic ile ndo najua imesababisha hiyo yote, lakini haya yote chanzo cha tukio ni yeye mwenyewe Haji Manara. Asiweke upinzani wa Simba na Yanga, aweke uzalendo kwanza, ambao ni ubinadamu kwanza. Usiangalie kwamba Yanga wamepata tatizo wewe unafurahia, inabidi usikitike. Ndio kama vile mimi kama Daudi Yanga nilivyokuwa nasikitika Simba kipindi wamepata ajali kule Zambia. Kipindi kile wamepata ajali, Simba anaenda kucheza kule Zambia mechi na Nkana kwa Kitwe kule.
Kitwe, Kitwe.
Roho iliniuma sana hadi nikampigia dereva basi lao anaitwa Peter Maleko yo. Nilimpigia simu, alikuwa na kijana mmoja anaitwa Ndomondo ambaye alikuwa dereva ambaye anamsaidia katika safari ile. Nilijua kuwasiliana nao na kuwapa pole na wao wakaipokea. Ni kweli, kwa kweli nilisikitika sana na gari jinsi ilivyokuwa imeumia. Nikajaribu kufanya mawasiliano na dereva basi ya kampuni ya Takwa kujaribu kusema aweze kuwapa msaada, na yule dereva aliweza kweli kuwasaidia. Anaitwa Safari Mwambene, alikuwa kule anaendesha Takwa ya kwenda Kongo, aliweza kweli kuwasaidia, lakini ni Simba damu, no, ni shabiki wa Yanga, lakini aliweza kufanikiwa kuwasaidia mashabiki wachezaji wa Simba. Kwa hiyo niliamini kabisa hata Haji Manara, ili tukio baada ya kutokea ilikuwa kwamba yeye moja kwa moja aweze kuungana na mashabiki wa Yanga, kuungana na Watanzania ambao hawana ushabiki wa Simba na Yanga, kuweza kumpongeza yule dereva wa ile basi la klabu ya Yanga na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wachezaji wote wa Yanga na benchi zima la ufundi ambalo lilikuwepo katika ile tukio ndani ya ile basi au ndani ya ile msafara. Msiba mzito sana mpaka sasa bendera ya Tanzania hata pale Ikulu Magogoni ingekuwa nusu mlingoti, kwa sababu kuna rasilimali kubwa ya taifa ipo ndani ya klabu ya Yanga.
Sawa, Daudi Yanga, uko tayari nikusikilizishe hiyo clip ambayo Haji Manara watu wanasema hajatendewa haki?
Ndio.
Ya, hatutaweka yale maneno magumu, tuta pause kidogo, lakini mtazamaji msikiliza hiyo clip ambayo kidogo haiko vizuri.
Ndio. Iweke tu ili kwa faida ya wasikilizaji.
Mwenye akili timamu si ungeuliza. Unauliza basi, jamani hawa vipi? Unaweka tu hapo unaanza kukejeli watu. Watu wamenusurika kwenye ajali, wewe unafanya hivyo? Wewe vipi bwana wewe? Wewe sio mambo ya Yanga hakuna.
Okay, mtazamaji, nafikiri umeisikiliza clip hiyo. Ni moja ya viongozi wa Yanga, hatuwezi kumtaja jina, lakini nafikiri kwa sauti hiyo mwanamichezo mtakuwa mmefahamu kwamba ni nani. Tumepunguza ukali wa maneno, hatuwezi kuweka yale magumu, lakini kuna magumu kweli kweli. Naamini wenyewe wakubwa hawa watayamaliza, lakini kikubwa sisi tunatamani kwamba mpira uchezwe, watani wataniane, lakini miiko ya sisi kama Watanzania na binadamu lazima tuthaminiane kama watu. Neno lako la mwisho lipi, Daudi Yanga, ambalo unafikiria kwamba utani wa Simba na Yanga, ninyi wanasema hamchukui kombe lolote, yani mwaka huu Yanga wanasema FA hamchukui, sasa hivi hata VPL kwamba tayari mmeshasahau kwamba hamwezi mkachukua hiyo VPL kabisa. Ninyi mnasemaje? Na ndio maana hata wewe uzungumzii kombe ligi kuu tena, kwamba unajua tayari ipo unyamani.
Mimi naamini kwamba ligi bado haijaisha, na kitendo cha serikali kuamua yani au kuamuru kwamba ligi ichezwe nyumbani na ugenini, mimi kwangu imekuwa ni faraja kubwa sana. Nimekuwa nimefurahi kwa sababu hata ile mambo ya upangaji wa matokeo na wale nunua nunua FC wale watakuwa hawawezi tena kufanya mambo hayo, kwa sababu mechi za ugenini zinakuwa ni ngumu kuliko mechi za nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu ambao unakaribia kuisha ukingoni, bado ubingwa hajafahamika mpaka sasa. Lolote linaweza likatokea, kwa sababu jambo la kwanza, kitendo cha wachezaji kwenda majumbani katika kipindi cha janga la corona, ambapo wachezaji wengi walikuwa wengine baadhi yao walikuwa mazoezi hawafanyi na wengine walikuwa mazoezi wanayafanya. Mimi naamini kabisa moja kwa moja msimu unavyokuja kuendelea, kuna timu ambazo zitakuja kufungwa pasipo watu kutegemea. Mimi naamini nafasi ya ubingwa sisi kama Yanga, nafasi hiyo bado tunayo. Uwezo wa kuchukua kombe sisi bado upo. Cha kufanya sisi mashabiki wa Yanga tuendelee kuiunga mkono timu yetu ya Yanga ili tuweze kufanikiwa kuhakikisha kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Na vile vile tuna fursa nyingine ya kuweza kwa upande wa mashindano ya kimataifa tuna uwezo wa kwenda kucheza kombe la shirikisho kwa tukiwa kama mshindi wa FA Cup, kwa sababu na mimi kama Daudi Yanga nguvu zangu zote, nguvu zote, yani afe kipa afe beki, FA Cup lazima tuchukue.
Kwa nini sio kwenye ligi?
Na waombea sana
Kwa nini sio kwenye ligi? Kwa nini sio kwenye ligi? Nguvu.
kwenye ligi, kwa sababu kwa jinsi distance ilivyo, point ya ambazo idadi ya mechi tulizobaki nazo Yanga na idadi ya mechi walizobaki nazo ndugu zetu Simba, Simba nimempa 70% ya kuweza kuchukua kombe la ligi kuu, na Yanga sisi wenyewe mimi tuseme nimejipatia 30% ya kuweza kuchukua kombe hili la ligi kuu.
Huo ndio ukweli.
Lakini kwa upande wa FA Cup Yanga mimi nampa 99% ya kuchukua kombe hili, na Simba naweza nikampa 1% kwa sababu nimesema hizo nimezigawanya hivyo kwa sababu kwanza kabisa mimi naiombea Simba imfunge Azam katika mechi za kombe la FA, na Yanga huku najua kabisa wale Kagera Sugar sisi lazima tutawafunga. Naombea hivi matokeo haya yawe hivyo ili tucheze.
Waliwapiga mara Daudi Yanga waliwapiga awamu ya kwanza Kagera Sugar waliwafunga pale, waliwafunga.
Ndio. Kagera Sugar mimi naamini walivyotufunga ilikuwa ni kwenye ligi.
Kwenye FA Cup hawezi kutufunga. Na sisi kumbuka, nimeeleza hapo kwamba akili zangu zote na nguvu zote, afe kipa afe beki, kuhakikisha kwamba Yanga lazima anashinda katika mashindano haya mechi ya Kagera Sugar, ili tucheze na Simba, kwa sababu Simba sisi sasa hivi hawezi kutusumbua. Kama kuna kipindi nadhani nilisema hata siku moja kabla mchezo, ambapo nakumbuka kuna post niliposti katika peji yangu ya Instagram kwa kupitia jina langu la Daudi Yanga kule Instagram, nilisema kabisa, niliposti tarehe 7 kwamba kesho Simba tunamfunga Yanga ataongoza toka kipindi cha kwanza. Niliposti hiyo posti tarehe 7 ya kabla, yani ikiwa siku moja kabla ya mchezo, niliwaambia watu bwana, kama mnatumia kubeti kubashiri michezo, nyinyi bashirini kwamba Yanga anaongoza kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili, na matokeo yakaja hivyo. Sasa leo nawaambia tena kupitia BMTV Tanzania ambao mnatazama live kwamba ikitokea, na naombea itokee hivyo kwamba ikitokea Simba atamfunga Azam, atamfunga Azam. Baada ya kumfunga Azam atamsubiri Yanga kucheza naye fainali. Katika hiyo fainali Yanga huko atamfunga Kagera Sugar. Fainali Yanga ataenda kucheza na Azam. No, na Yanga na Simba, baada ya Simba kumtoa Azam na Yanga baada ya kumtoa Kagera. Katika ule mchezo safari hii, kipindi cha kwanza Yanga tutaongoza goli mbili, zaidi ya goli mbili. Unaona, na kipindi cha pili Simba atapata goli moja, lakini mpira utaisha kwa ushindi, Yanga atafanikiwa kupata goli lingine, goli la mwisho litafungwa na mchezaji mzawa. Mimi naamini matokeo yatakuwa hivyo. Yaani hiyo hali
Mzawa nani? Mtaje mzawa nani?
wachezaji wazawa nadhani Tanzania wako wengi ambao yani wachezaji wenye asili ya Utanzania ambapo wapo wachezaji wengi sana.
Nchimbi au nani?
Yaani nimemaanisha wachezaji aliyezaliwa ndani ya nchi ya Tanzania, sio wale wa kigeni kama alivyo fundi wa mpira Bernard Morrison fundi wa mpira, kama alivyo huyu Papi Kabamba Shishimbi, au wachezaji wengine kama alivyo Lamine Moro na kadhalika.
Okay. Au Luis Miquissone. Miquissone mbona umtaji?
Au Luis Miquissone ni mchezaji mzuri sana, hata Miquissone ni bonge la mchezaji pale Simba, lakini anazidi kilichokosewa pale ni timu tu ambayo ameenda kucheza. Mimi naamini kwamba ni timu ambayo sio sahihi kwake, lakini Luis Miquissone ni bonge la mchezaji pale Simba.
Sawa. Asante sana Daudi Yanga.
Tukija ni kama mwingine huyo, kama huyo mwingine Miraji Asmani ni bonge la wachezaji wazuri.
Ya Daudi Yanga, tunashukuru tumekuwa na mjadala mzuri. Labda neno la mwisho ambalo mimi sijakuuliza, natamani watu wafahamu, na game yenu ya kesho, nani anafungwa, Mwadui na Yanga? Nategemea nini sasa?
Mechi ya kesho mimi naamini itakuwa ngumu, itakuwa ngumu sana, sio mechi rahisi kwa sababu mimi nilikuwepo Shinyanga, nimeangalia mazoezi waliokuwa wakifanya Mwadui kule kwa kipindi cha karibia siku 3 mfululizo, kwa jinsi walivyojipanga Mwadui na huo mchezo, mechi inakuwa ngumu. Ugumu wa hiyo mechi unakuja kutokana kwamba ligi iko ukingoni na Mwadui, wachezaji wengi wa timu ndogo ndogo ikiwemo Mwadui wanaamini katika mchezo wa Yanga mashabiki wengi, mawakala wengi wa wachezaji wamekuwa wakifuatilia michezo yao kwa ajili ya kuweza kupata usajili waweze kuondoka timu ndogo kwenda timu kubwa. Kwa hiyo wachezaji wa Mwadui naamini kesho watapambana sana ili waweze kuonekana uwanjani ili waweze kusajiliwa na vilabu vikubwa zaidi. Hicho ndio kitaleta ugumu. Ninachoomba tu kwamba waamuzi wawe tu fair bila kuangalia kwamba huyu timu mwenyeji, huyu timu mgeni, huyu mkubwa, huyu mdogo, wachezeshe fair play kama ilivyochezeshwa tarehe 8 kwa yule refa mwingine. Naamini wakicheza hivyo, wakichezesha hivyo, mimi naamini mchezo utakuwa ni mzuri, mtashuhudia kandanda safi kabisa siku ya kesho. Naamini hata BMTV Tanzania huo mchezo kesho mnaweza mkauposti au mtachukua, yani clip mbalimbali.
Shatuma wawakilishi pale.
Naamini lazima kuna naamini lazima wawakilishi wenu watakuwa wameenda kule, kama utakuwa unaonyesha online moja kwa moja wanaweza kautazama, ila kesho naamini mchezo utakuwa ni mgumu mgumu mno, hakuna mchezo mrahisi siku ya kesho, mimi naamini hivyo. Ila tu wana Yanga wote tuungane kuiombea timu yetu tuweze kupata ushindi, na wale wakazi wa kanda ya Ziwa hususan wakazi wa mkoa wa Kagera, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Mara, tuweze kujitokeza siku ya kesho kuweza kutazama huu mchezo pale ndani ya uwanja wa CCM Kambarage Shinyanga pale. Mechi itakuwa majira ya saa 10 kamili jioni.
Daudi Yanga, tunakushukuru kipekee kabisa kwa mchango wako na tunathamini sana mchango wako na muda wako kwenye masuala yote ya kuzungumzia klabu yako kama mshabiki, ila kama mtu ambaye pia una mahaba na klabu ya Yanga. Ila Manara amewapiga sana kwenye moja ya media ilikuwa jana, amezungumzia mengi kwamba anachukua back to back, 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 back to back to back. Iliwakasirisha sana, ndio maana mmemtemea cheche mzee, zile clip zinatembea. Angalieni, unalizungumziaje hilo kwa mara ya mwisho kumalizia?
Mimi bwana, mimi bado nasema tu namuomba tu kwamba ajitahidi sana kubadilika, lazima aende na wakati, asikalili yale maisha ya kizamani, na mpira sio uadui. Namuomba tu kwamba abadilike, asiweke kuna kwenye utani, kuna vitu ambavyo haitakiwi utanie, uelezee uhalisia wa jambo jinsi ulivyo, na watu watakuona wewe ni mtu wa maana zaidi, wa busara zaidi. Unapokuwa unatafuta hata followers kwenye peji zako mbalimbali au viewers kwenye peji zako, sio kwamba lazima utumie maneno makali ambayo TCRA wanayazuia au ambayo unaona kabisa hayana maadili. Sisi wengine mbona tunakuwa tunapata viewers wengi kwenye peji zetu, followers wengi, ambapo lakini hatutumii maneno makali, na huwezi kuona hata siku moja. Kwa mfano kama mimi kama Daudi Yanga, ukiingia Instagram pale kupitia jina la Daudi Yanga, huwezi kuona posti ya kijinga ambayo ya kusema haina maadili, ambayo posti mtu akiposti wanatazama, kila mtu anaweza akatazama, mama, baba, watoto, mtu ambaye anakuheshimu. Lakini kuna watu wanaposti kwenye mitandao ya kijamii posti ambayo hazina maadili, mpaka viongozi wa serikali wamekuwa wakilalamika, wakipiga kelele, lakini watu wengine wanakuwa hawasikii, ndio wanaona kama vile sifa. Mimi niseme tu Haji Manara ajirekebisha kuhusiana na hilo. Naamini unatazama muda huu kipindi hiki live kabisa kupitia BMTV. Tunakuomba ndugu yetu ujirekebishe. Wewe umezaliwa pale Yanga, baba yako ni Yanga, tupo naye pale Yanga mwanzo mwisho. Wewe mwenyewe muda mwingi unakuwa unashinda wote pale klabu ya Yanga. Mimi niseme tu jirekebishe. Ukisema uhasama, ipo siku na sisi kwamba tutalipiza kwa namna moja au nyingine, utaona sio wabaya, inakuwa haipendezi, ukawa ukaleta ugombanishi kati ya wewe na mashabiki wa Yanga. Ili huku mtaani, unajua huku mtaani tunaishi maisha wote ni wamoja. Mimi niseme tu jirekebishe, ndugu yetu Haji Manara, mtoto wa Yanga mwenzetu.
Lakini Daudi Yanga,
Ndio.
Daudi Yanga, Haji Manara ni moja ya watu maarufu Tanzania wenye
Ndio. Ndio. Ndio.
ushawishi, sawa, wenye ushawishi, na ameweza kuingia dili nyingi sana za kitaifa, kimataifa. Amekuwa balozi wa vitu vingi sana, na hata leo kuna makampuni mengi pia yanahitaji kuweza kuengage mikataba na yeye. Ukisema kwamba anatafuta followers, mimi nafikiri inakuwa haijakaa sana. Nafikiri tu ni namna pengine kughafirika kama binadamu, ila pia utani unapozidi inaweza ikawa hivyo.
Tumezungumza yote, lakini hapo Haji Manara mimi ni maarufu kuliko hata huyo Haji Manara unayemsemea, kwa sababu mimi nimeanza kufahamika Haji Manara kipindi hicho hajaingia kwenye mpira, alikuwa tu bado anaombaomba kazi kwenye media mbalimbali, siwezi kuzitaja hapa, lakini sisi tumeanza kuwa maarufu kabla yake, isipokuwa tu yeye ujanja ujanja ambao ndo anauishi Mission Town ndicho kinachompa kiki zaidi, na kupitia klabu ya Simba ambapo alikuwa hata amejiongeza,
Kwao amejiongeza, unajua ujanja ni kupata, si amejiongeza.
anatumia akili ya mjini ya kusema ya kulialia kulialia na nini na kuna vitu kama hivyo ambao anakuja anatukana sehemu kama hivyo.
Okay. Asante sana, asante sana. Asante Daudi Yanga, tunakushukuru sana.
Asante pia.
Oh yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, Daudi Yanga ni mtu ambaye kidogo anaweza kuzungumza na mwenye ushawishi kama alivyoweza kuzungumza mwenyewe. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Asante kutufuatilia. Tumekupa mjadala mzito kabisa kuhusiana na mchakato Yanga walivyoenda Shinyanga kucheza na Mwadui FC. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni mazuri sana kwa kucheki game ya kesho. Nafikiri wananchi wanatazama pia kuweza kupata vitu ambavyo ni vizuri sana, kuweza kupata points, kukaribia pia ule ubingwa wa ligi. Kikubwa kwamba tumejadili pia sakata la Young Africans baada ya kupata ajali. Mengi yamezungumzwa, watu wanaposti kukashifu, lakini kikubwa kama Watanzania wazalendo hatutakiwi kukashifiana kwenye ishu za maisha.
Bwana picha Magufuli.
Basi mimi mtazamaji nakushukuru, naitwa Peter Lucy, asante kutufuatilia, tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter, BMTV Tanzania.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo wa habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.